Mpendwa mtazamaji, karibu sana kwa kufuata video yetu ambayo utapata nafasi ya kujisikiza mimi OBEDI Herodias, na siku ya leo tunakutana na mchungaji wa kanisa wa Sabato ambaye anasimamia kanisa katika mji mkuu wa Bukavu. Atapata kujitambulisha. Baba mchungaji, hujambo?
Tujambo, ni mchungaji Bakano Jacques.
Mchungaji, we kama vile mchungaji ambaye unasimamia wilaya hapa mjini Bukavu, lakini station hapa mjini Bukavu, sijui kanisa la Sabato katika siku hizi ambazo kanisa ulimwengu na kumbwa na ugonjwa wa COVID-19, kanisa mnapanga mambo gani kwa kusaidia washiriki kiroho?
Ndio, kwa kuwasaidia kiroho na tunawasaidia pia kimwili, yaani kiafya, yote tunabeba pamoja katika, kwa sababu ndio ujumbe pia ya Wasabato kazi wanayo.
Okay.
Kiroho tunasaidia washiriki tukiwaandaa kwa mikutano, kwa sababu hatuwezi kuishi bila kujifunza neno la Bwana, na mkutano ambao tunakuwa nayo kwenye redio yetu RTK, yani redio Tumaini Kuu, itaanza tangu tarehe 4 mpaka tarehe 18 ya mwezi wa 7 hapa.
Okay.
Washiriki tunawaandaa vizuri katika makundi kidogo kidogo, na kupitia kundi zile wanakuwa tayari kufanya kazi kwa kualika majirani zao ili wajiandae kusikiliza redio, na watakapokuwa wakisikiliza redio wanafuata mafundisho ya mikutano ambayo inaandaliwa hapo.
Okay.
Na kunakuwa kifiko yetu tunaendelea nayo kwa mwaka tu, kila mshiriki ili aweze kuokoa jirani yake na alete hata nafsi moja kwa Mungu ambayo itakayobatizwa nyuma ya mikutano hiyo.
Mchungaji, unasema mnaandaa mikutano karibuni, sijui kabla mikutano yaandaliwe washiriki walikuwa wanaishi namna gani kiroho?
Kabla mikutano iandaliwe, walikuwa wameandaliwa zamani na Roho Mtakatifu, na hasa kanisa likawaandaa vizuri kwa kukaa katika makundi madogo madogo nyumbani.
Okay.
Nikisema kundi madogo madogo nyumbani, namaanisha kwamba kila jamaa ni kanisa kwa sasa, na humo wanafanya ibada kila Sabato, wakianza kwa ibada ya asubuhi hadi ibada tunaita grand service, yani ibada ya saa 5, na wanakusanya pia sadaka zao na zaka zao katika ibada hiyo na kuileta kanisani. Hivi ndivyo wanafanya ibada kila wakati. Lakini pia katikati ya juma maombi yanafanyika nyumbani kila siku ya tatu, yani mardi, jeudi na vendredi kwa kufungua Sabato. Hiyo wameifanya ili waweze kuwahimiza na kuwachunga vizuri kiroho.
Okay. Asante sana mchungaji, na kushukuru kwa muda huu ambao tumekuwa pamoja nawe. Mpendwa mtazamaji ambao ulikuwa pamoja nasi, tunakutakia muda mzuri. Tukutane next time.